Kama una furaha kule nyuma, hebu nyosha mkono wako namna hii. Ndugu zangu, nina dakika kama 45 za kuongea na rafiki zangu, mama zangu na wananchi wa Iringa kwa ujumla. Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai baada ya miaka 7 ya shida, hatimaye tunaweza tukakutana tena tukazungumza. Mkutano wetu tulikuwa tumeupanga ungefanyika Mlandege, lakini kwa sababu CCM wanaogopa kivuli chao, wakaleta kisingizio kwamba eti Mlandege wana shughuli za kiserikali, wakati mimi najua wanatuogopa vibaya sana, walijua tutaenda kumwaga sumu pale juu, lakini halijaharibika neno. Kuleta mkutano huu hapa ilichukua masaa zaidi ya 6, kamati za ulinzi na usalama kujadili eti mkutano wa Chadema kuhama kutoka Mlandege kuja hapa. Yaani hapo awepo mkuu wa wilaya, awepo DSO, awepo OCD, kujadili wananchi kuzungumzia hatima ya taifa lao. Ndio mjue jinsi gani nchi yetu tumefika pabaya. Lakini pamoja na hayo, viongozi wenzangu wamezungumza mambo ya msingi hapa, na sisi kama Chadema tunafanya kama timu. Wakati ule Barcelona inafanya vizuri, tulikuwa tunasema Chadema kama Barcelona, tunapanda wote tunashuka wote, si ndio? Si mmeona majembe haya? Wakati ule kuwa na Messi na Neymar, haya majembe yamepanda yameshuka, yametengeneza mambo ya msingi. Naomba mnisikilize vizuri dakika chache zilizobaki. Watanzania tumezoea matatizo. Matatizo tumeyazoea kiasi kwamba tunaona ni sehemu ya maisha yetu. Rafiki yangu Sosopi hapa amezungumza masuala ya kubeti. Mimi naongezea, vijana mna beti, kuna nyumba mama na beti, baba na beti na mtoto na beti, alafu mkeka unachanika. Nadhani sijui, najua. Alafu maafisa wa kubeti, Bruce wewe unasema unaitwaje? Bruce anasema maafisa wa kubeti ya serikali ya CCM inawaita maafisa wa kubashiri. Alafu bodaboda wanaitwa maafisa usafirishaji. Alafu unatembea unaringa kabisa kwamba nimepewa cheo na CCM. Alafu wao wakija hapa waambieni wao ni maafisa mazingaombwe kwa sababu wametudanganya muda mrefu. Sasa kwa sababu Watanzania mmezoea matatizo, utakuta umeme ukikatika utasikia utakuja tu, sio na wasiwasi, utakuja. Maji yakikatika unasema hamna tatizo, yatarudi tena. Tulikuwa Mbarali na rafiki yangu Wenje na Heche, tunataka kwenda Njombe kwenye ziara, tunataka tunyoe nywele. Nikasema mimi ndio mkubwa, ngoja nitangulie. Kinyozi kwa kuangua upande mmoja hivi, umeme ukakatika nywele. Wakina Wenje wako, hey, wewe si ndio blaza bwana? Yule dogo yuko, utakuja tu, sio na wasiwasi. Nikamwambia dogo, sisi tunasafiri, utakuja wapi? Ikabidi nivae kepu mpaka kwenda Njombe. Kwa nini nasema hivyo? Wanasema kama hutembei unaweza ukashawishika kwamba dunia nzima inafanana na kijiji chenu. Ni kama yule chura aliyekaa chini ya kisima, anadhani dunia ina upana sawa na kisima. Kumbe angelipanda kutoka pale juu akaenda juu, angegundua kwamba anga ni pana kuliko upana wa kisima. Watanzania wengi tumezoea matatizo kwa sababu tuna fikra finyu. Tuna viongozi ambao hawaoni mbele. Wazambia wanasema kama utembei, if you don't move, unaweza ukadhani mama yako ndio mpishi mkubwa. Kule Hong Kong walisherehekea miaka 50 ya kuto kukatika kwa umeme. Yaani kwenye mabilibodi kama umo, unazaliwa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, umeme haujawahi kukatika mpaka unafika miaka 50.
Alafu kwenye mabillboard kama humo hawaweki picha inayosema mama anaupiga mwingi, mama anapendeza. Wanasema we think smarter to make your life easier. Yaani tunawaza kwa umakini viongozi kuhakikisha maisha yenu yawe rahisi. Tanzania toka tunapata uhuru, Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikiwapa maneno mazuri mazuri. Alianza baba wa taifa akawaambia kilimo ni uti wa mgongo, mpaka mgongo ukavunjika. Akasema kilimo cha kufa na kupona, Wanatanzania wakafa. Akaja akasema, walifanyia hapa Iringa hapa, akasema siasa ni kilimo, siasa ikageuka ufisadi. Mpaka Mwalimu anaondoka, Chama cha Mapinduzi kilikuwa kimetawaliwa. Anaacha Mwalimu chama na misemo mizuri, anaingia Mwinyi, Chama cha Mapinduzi kikiwa kimejaa ufisadi, akaingia na neno ruksa. Wakavunja Azimio la Arusha, wakalivunjia Zanzibar, chama kikajaa undugu, mwenzetu, mtoto wa ndugu yetu. Huwezi kupata nafasi yoyote ndani ya Chama cha Mapinduzi kama wewe sio sehemu ya ile familia. Kukawa na nepotism, yani kupata kazi kwa sababu ya undugu, kukawa na upendeleo. Anatoka Mwinyi, tukawa choka mbaya. Wale wa umri wangu mpaka pesa ilishuka thamani, tulikuwa tunaweka.